بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia fadailu husni lkhuluqi wa thamaratiha, ubora na fadhila za tabia njema na matunda yake. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mimma yadullu ala ahamiyati husni al-khuluqi, na miongoni mwa yale ambayo yanayopelekea umuhimu wa tabia njema, umuhimu wa tabia nzuri, ma kana min duai nabiyina sallallahu alayhi wasallam, ni yale yanayopatikana kutokamana na dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi salatihi, katika swala yake, haithu kana yaqulu, kwa jinsi alivyokuwa akisema mtume sallallahu alayhi wasallama katika swala ambayo kwamba anayoiswali.
Wahdini li ahsani al-akhlaqi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Allah jalla fi ula, wahdini, niongoze mimi mtume wako, niongoze mimi mjumbe wako, li ahsani al-akhlaqi, katika jambo la tabia njema. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah jalla fi ula amuongoze katika jambo la kumiliki tabia njema. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam awe na tabia ambazo zitampendeza Allah jalla fi ula na tabia ambazo zitawapendeza viumbe vyake. La yahdi li ahsaniha illa anta, kwani hakuna ambaye mwenye uwezo na nguvu kumuongoza yoyote awe na tabia njema, awe na tabia nzuri, isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasrif anni sayyi al-akhlaqi, na uniondoe mimi katika tabia ambazo ni chafu, tabia ambazo ni mbaya. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, hakuna ambaye mwenye uwezo wa kuniondoa kwenye tabia chafu, kwenye tabia mbovu ambazo hazikuridhishi wewe Allah jalla fi ula, ambazo haziwaridhishi viumbe vyako Allah jalla fi ula, isipokuwa wewe peke yako ndiye mwenye uwezo huo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokuwa anaswali, anamuelekea Allah jalla fi ula, akimuomba amuongoze katika tabia zilizokuwa nzuri na amuepushe katika tabia zilizokuwa mbaya, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kumuongoza kiumbe kuwa na tabia nzuri ama tabia njema isipokuwa ni Allah, na hakuna mwenye uwezo wa kumuondoa kiumbe kwenye tabia zilizokuwa mbaya na chafu isipokuwa ni Allah jalla fi ula. Maneno haya wapenzi katika imani ameyapokea An-Nasai kwa nambari 896. At-Tirmidhi pia kayapokea maneno hayo kwa nambari 3421. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi An-Nasai, utayapata kwa nambari 896. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, laqad imtadaha Allahu ala nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu jalla fi ula amemsifu mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama likamali khuluqihi, kwa ukamilifu wa tabia zake njema, tabia zake nzuri. Faqala, akasema kumwambia mtume wake Muhammad, wa innaka, na hakika yako wewe Muhammadi, la ala khuluqin adhimin, upo juu ya tabia nzuri. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kibali ya kwamba mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya tabia njema. Haya ni maneno ya kumtakasa na kumsafisha mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chake. Kaangalie Suratul Qalam aya nambari 4. Watakulu Aisha radhiyallahu anha, na anasema mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye mama huyu, hinama suilat, wakati alipoulizwa. Walikuja watu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaja kumfuata mama Aisha radhiyallahu anha, wakaja kumuuliza maswali kutokamana na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alayhi wasallam? Mama Aisha anauliza na masahaba zake au na masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Qalat, akasema mama Aisha, kana khuluquhu alqur'ana, Ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Qur'an. Tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam maamrisho yaliyomuamuru yeye kuifanya ibada ya Allah jalla fi ula alikuwa akiyafanyia kazi, na yale ambayo ni makatazo ya Allah jalla fi ula aliyomkataza mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asiyafanye, anayaacha. Hiyo ndo ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kayaangalie maneno haya kwa Imamu Bukhari, utayapata kwenye Al-Adab al-Mufrad kwa nambari 308. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 4811. Wa kana sallallahu alayhi wasallam ashadda hayaan, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwingi wa haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana haya mbele ya Allah jalla fi ula. Kuwa na haya, wapenzi katika imani, ni kumuogopa kumuasi Allah jalla fi ula. Wakati unataka kulifanya lile kosa, wakati unataka kulifanya lile dhambi, unatakiwa umuone haya Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba, Allah jalla fi ula aliyekukataza usilifanye lile dhambi au lile kosa. Huku ndiko kuwa na haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ashadda hayaan, alikuwa ni mtu mwenye haya nyingi. Wa kana sallallahu alayhi wasallama, na vile vile alikuwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, yaqumu fi khidmati ahlihi, akisimama imara katika kuwahudumia watu wake, katika kuihudumia familia yake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda kuwatafutia kuni wake zake. Huyu ndiye mume ndani ya nyumba, anakwenda kuwatafutia kuni wake zake kwa ajili ya kuandaliwa chakula. Lakini leo mimi na wewe tunapoonekana ya kwamba tunawasaidia wake zetu, ima katika kuwapikia ama kuwaoshea vyombo au kuwapigia deki ndani ya nyumba, basi leo inaonekana ya kwamba sisi ni mabwege, hatuna maana ndani ya nyumba ile. Wapenzi katika imani, hii ndiyo ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min khuluqihi sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa tabia zake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, annahu kana la yura illa mubtasiman, alikuwa haonekani Mtume isipokuwa ukimuona anatabasamu. Mtume alikuwa ni mtu wa kutabasamu. Mtume alikuwa ni mtu wa furaha kwenye uso wake. Mtume alikuwa ni mtu wa bashasha katika uso wake. Hii ilikuwa ni tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yanhar miskina, na wala hajawahi kumtolea ukali maskini. Bal kana binafsihi yas'a fi khidmati almuhtajina, bali alikuwa kwa nafsi yake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akijishughulisha katika kuwasaidia wale wanaohitaji. Lam yaqhar yatiman, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kumkemea yatima, hakuwahi kumtolea ukali yatima. Wayarhamu almustad'afina, na anawahurumia wale ambao kwamba ni wanyonge, wale ambao ni watu wa chini. Hii ilikuwa ni tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ningependa turudi katika kiini chetu cha khutba. Khutba yetu nilikuwa ninazungumzia fadailu husnul khuluqi, fadailu husnul khuluqi, ubora, fadhila za tabia njema, wa thamaratiha, na matunda yake.
Hii ndio ilikuwa ni hutuba yetu, lakini nisingependa kuingia kwenye hutuba moja kwa moja bila kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila kumwangalia kiigizo chetu chema ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeziona tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa je, yule ambaye atakuwa yupo tayari, je, yule ambaye atakuwa amejiandaa kuzichukua tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni ubora gani na fadhila gani na matunda gani ambayo atakwenda kuyapata katika kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wapenzi katika imani, lihusni lkhuluqi fadailu adida, jambo la tabia njema lina fadhila nyingi, wa thamaratun kathira, na lina matunda mengi. Minha, miongoni mwa matunda hayo, awalan, la kwanza, anna almu'mina, hakika yule ambaye ni mu'min, yablughu bihusni lkhuluqi, anafikia mahala kwa kuwa na tabia njema na tabia nzuri, darajata saimi alqaimi, daraja ya mtu anayefunga saumu za sunna na mtu ambaye mwenye kusimama usiku kufanya ibada. Tunda la kwanza ambalo tunaliona kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye tabia nzuri, tabia njema, anapomiliki tabia njema na tabia nzuri, anafikia daraja, anafikia kiwango kama mfano wa yule mtu ambaye atakuwa ana sifa ya kufunga saumu za sunna na ana sifa ya kusimama usiku ikiwa watu wamelala, anamuelekea Allah jalla fi'ala. Huu ni ubora wa yule ambaye atakuwa na tabia nzuri. Haya ni matunda ya yule ambaye atakuwa na tabia nzuri. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema innal mu'mina, hakika ya mu'min, la yudriku bihusni khuluqihi, hakika atapata kwa tabia zake nzuri, tabia zake njema, darajata saimi alqaimi, daraja za mtu mwenye kufunga saumu za sunna na yule mwenye kusimama usiku kwa ajili ya Allah. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaiangalie hadithi niliyoisoma, imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4798. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1932. Thania, matunda ya pili, ubora wa pili kwa yule ambaye atakuwa na tabia njema au tabia nzuri. Min thamarati husni lkhuluqi, miongoni mwa matunda ya tabia njema, annahu yuthaqilu mizana al-abdi yawma al-qiyamati, hakika ya tabia njema inafanya mizani yake kuwa ni nzito siku ya Kiyama. Yule ambaye anakuwa na tabia njema, tabia nzuri, tabia nzuri na tabia njema zinakuwa ni chanzo na sababu za mizani yake kuwa ni nzito siku ya Kiyama. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema ma shay'un athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama, hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kizito zaidi katika mizani ya mu'min, katika mizani ya mja siku ya Kiyama, min khuluqin hasanin, kuliko tabia njema au kuliko tabia nzuri. Leo zile tabia njema ambazo twazidharau, tabia njema ambazo twaziona hazina thamani mbele yetu, siku ya Kiyama ndiyo zitakuwa chanzo na sababu mizani yako ya amali zako kwenda kuwa ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani yule ambaye atafaulu mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye mizani yake ya amali zake itakuwa ni nzito, Ndio zitamuwezesha kwa uwezo wake Allah, kwa huruma yake Allah kumpeleka peponi. Ina maana tutakapokwenda kudharau tabia njema na tabia nzuri, ni miongoni mwa mambo yatakayosababisha mizani zetu kuwa nyepesi na kutokusalimika na moto wa Jahannam. Nikiendelea kwenye hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yubghidhu alfahisha, anamchukia mtu muovu, anamchukia mtu mbaya, albadhia, mtu ambaye ana maneno machafu, mtu ambaye ana maneno mabaya. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha ya kwamba yule mwanadamu ambaye atakuwa na maneno machafu, mwanadamu ambaye atakuwa na maneno mabaya mabovu, ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia katika ardhi hii. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4799. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5632. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, alaika bihusni lkhuluqi, juu yako kuwa na tabia njema, juu yako kuwa na tabia nzuri, watuli samti, watuli samti, na kunyamaza kwa kipindi kirefu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuhusia sisi umma wake, anatuhusia sisi wafuasi wake ya kwamba tuwe na vitu vizuri katika dunia hii. Kitu cha kwanza, tujipambe na tabia nzuri, tuwe na tabia njema ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo zinamfurahisha Allah jalla fi ula. Lakini jambo la pili, watuli samti, na kunyamaza kwa kipindi kirefu. Kunyamaza huku ni kwa ajili ya kujiepusha usije ukazungumza maneno mabaya, usije ukazungumza maneno ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, Mtume anatufundisha na kutufahamisha tusiwe watu wa kupenda kuongea sana, kuzungumza sana, kwa sababu unapopenda kuzungumza sana, maneno yale kwa wingi wake huenda ukateleza ukamkasirisha Allah jalla fi ula, kwa sababu neno dogo unaweza kulizungumza likakuweka mahala pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hadithi na akhar, katika hadithi nyingine anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, aseme mambo mazuri ya kheri au kama hana anyamaze. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Kutuepusha na maneno yatakayokuwa mabaya, maneno yatakayokuwa machafu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaika bihusni lkhuluqi, ni juu yako kuwa na tabia njema, wa tuli samti, na kunyamaza kwa kipindi kirefu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko kwenye milki ya mkono wake, ma tajammala alkhalaiku bimithlihima, hawezi kujipamba kiumbe chochote au viumbe kwa tabia zilizokuwa bora kama mfano wa vitu viwili hivyo. Mwanadamu anapojipamba na mambo mazuri haya, basi hakuna mambo mazuri mengine zaidi yatakayokuwa bora ya kujipamba nayo kama mambo haya. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe na sifa mbili kama hizo. Kaangalie hadithi hii imepokewa na Abu Ya'la kwa nambari 3298, wa Ibn Abi Dunya fi Samti ameipokea kwa nambari 554. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1938. Hilo lilikuwa ni jambo la pili au tunda la pili la yule ambaye atakuwa anamiliki tabia njema au tabia nzuri. Thalithan, Tukiangalia tunda la tatu ambalo analolipata yule mwenye tabia njema au tabia nzuri, min thamarati husni lkhuluqi, miongoni mwa matunda ya tabia njema, husulu lbarakati fi diyari wal a'mari, ni kupata baraka katika dunia tunayoishi na kuongeza umri wetu katika dunia tunayoishi. Ikiwa unamiliki tabia nzuri, ikiwa unajipamba na tabia njema, ni miongoni mwa sababu zinazopelekea kuwa na kheri katika ulimwengu wetu, pamoja na kupata baraka kwenye ulimwengu wetu, lakini pamoja na kuongeza umri katika maisha yetu. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala laha, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema kumwambia mke wake Aisha, man u'tiya hadhahu min arifqi, yule ambaye atapewa fungu lake kutokamana na upole, yule ambaye atapewa sehemu yake kutokamana na kuwa na upole, fakad u'tiya hadhahu min khairi dunya wal akhirah, hakika amepewa fungu lake, sehemu yake katika upande wa dunia na upande wa akhira, ambalo ni fungu la kheri katika dunia hii na kesho akhira. Lakini leo tunaona ya kwamba mtu anapokuwa ni mpole, mtu anapokuwa ni mkimya, mtu anapokuwa hapendi vurugu, watu wanamuona kwanza ni muoga, pili wanamuona ni mjinga. Hizi ndio akili zetu za haraka haraka. Yule ana nini bwana? Ukimya mwingi tu, ni ujinga na uoga ule. Lakini kumbe yule ambaye atapewa sifa ya upole, hakika amepewa katika dunia hii kheri na amepewa kheri katika akhira yake. Wasilatu rahimi, na kuunga uzao, wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema, wa husnul jiwari, na kuwa na ujirani uliokuwa bora, ujirani uliokuwa mzuri. Ya'murani diyara, vitu hivi wapenzi katika imani vinasababisha kujenga miji yetu, vinasababisha kuitengeneza dunia yetu. Ukiangalia haya mambo yaliyotajwa hapa, silatu rahimi, kuunga uzao. Jambo la pili lililotajwa hapa, husnul khuluqi, tabia njema. Jambo la tatu lililotajwa hapa, husnul jiwari, ujirani uliokuwa mwema, ni miongoni mwa vitu viungo vizuri ambavyo vinavyosababisha kwanza nchi yetu kuwa na amani, pili majumba yetu kuwa na amani, tatu mitaa yetu kuwa na amani. Ndugu wanapokuwa kitu kimoja, ndugu wanapopendana wakajenga undugu mbali na ule undugu wa Kiislamu, huwa familia ile ina amani, familia ile huwa ina raha ya maisha. Lakini pia kama jamii inapokuwa ina ujirani bora, ujirani ambao kwamba wa kuoneana huruma, ujirani ambao kwamba wa kusaidiana, ujirani ambao kwamba wa kupelekana mbele, basi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyosababisha majumba yetu, ujirani wetu kuwa ni kitu ambacho kinachotengeneza amani katika maisha yetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayazungumza maneno ambayo ni mazito, na ukitaka kuyajua mambo haya hasara yake kwa yule ambaye kwamba hatakuwa tayari kuyafanya, muangalie yule ambaye hana ujirani mwema na jirani mwenzake, nini ambacho kinachotokea? Saa zote ni kutukanana, saa zote ni mapigano, saa zote ni maneno. Kwa sababu gani? Amekosa ujirani mwema. Yule ambaye hayuko tayari kuunga uzao, kukaa pamoja na familia yake, ni miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kuipoteza amani katika familia kama ile. La kwanza litakalotokea, hawatosaidiana hata kama itakuwa kuna shida vipi. Na ndio inafikia mahala leo mpaka mtu anamwambia ndugu yake, Naomba pindi itakapokuwa nimekufa usikanyage kwenye jeneza langu na wala sitaki unizike. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutokuungana, ni kwa sababu ya kutokuwa pamoja kama ndugu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasilatu rahimi, na kuunga uzao, wa husnul khuluqi, na tabia njema, wa husnul jiwari, na ujirani mzuri, ya'murani diyara, vinatengeneza majumba ya watu, vinatengeneza dunia. Wayazidani fil a'mari, na vitu hivyo viwili vinaongeza umri wa viumbe, umri wa watu. Leo natoa mfano mmoja ili upate uthibitisho wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo kama ndugu hawana amani, hawaelewani, saa zote ni matukano, saa zote wanagombana, saa zote wanatupiana mambo mabaya, huenda ikapelekea kufupisha umri wa mtu mmoja, ima kwa kupitia maradhi, presha haitocheza mbali kwanza, ugonjwa wa moyo hautocheza mbali pili, ugonjwa wa sukari hautocheza mbali. Na ndio maana ukienda pale kwa daktari, unapopimwa unaangaliwa, mbona presha yako imezidi kiwango ambacho kinachotakiwa. Wewe yaonekana una mawazo mengi, punguza mawazo. Daktari anajaribu kukwambia hivyo, na ukiangalia yale mawazo yanatokamana na nini? Kutokuwa na amani na familia yako. Hii ina uwezekano mkubwa wa kupunguza maisha yako na umri wako. Lakini pili, inaweza kuwa sababu na chanzo cha kufupisha maisha yako. Vipi? Mnapokosana kama familia, huenda ikapelekea watu kutumia silaha na kisha kuuana. Kilichopelekea ni nini umri wako ikawa ni kukatishwa? Ni kwa sababu ya kutokuwa na ujirani mwema, ni kwa sababu ya kuwa hatuna ule ambao kwamba ni husnul khuluqi, tabia njema imetoweka kwetu sisi wanadamu. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad, utaipata kwa nambari 25259. Abu Ya'la kaipokea hadithi hii kwa nambari 4530. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6500 au 55. Wapenzi katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la tatu au tunda la tatu kwa yule ambaye atakuwa na tabia njema, kwa yule ambaye atakuwa na tabia nzuri. Tukienda katika tunda la nne, anna sahiba alkhuluqi alhasani, hakika yule ambaye mwenye tabia njema au tabia nzuri, yahsulu ala kamali limani wa mahabbati rrahman, anapata jambo la kukamilika imani yake na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na tabia njema, ukiwa na tabia nzuri, jambo la kwanza unalolipata katika matunda hayo, kwanza unapata nini? Unapata ukamilifu wa imani yako. Wewe yaonekana imani yako iko kamili. Lakini jambo la pili unalolipata, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani leo hataki kupendwa na Allah jalla fi ula? Nani ambaye hataki? Kila mmoja anachokifanya ni kutafuta mapenzi ya Allah jalla fi ula. Sasa kama unayatafuta mapenzi ya Allah jalla fi ula, jaribu kujijenga uwe na tabia njema au tabia nzuri. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie, amesema akmalul mu'minina imanan, mkamilifu wa imani, mkamilifu wa waumini kiimani, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye mwenye tabia njema, au ni yule ambaye kwao wao ana tabia njema. Huyu ndiye ambaye ni mkamilifu kiimani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie kwa Abi Daud, utaipata kwa nambari hadithi hiyo 4682. At-Tirmidhi kaipokea kwa nambari 1162. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami Utaipata kwa nambari 1230. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye aidan kwa mara nyingine, ahabu ibadillah ila Allah, viumbe vinavyopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ahsanuhum khuluqa, ni wale ambao watakuwa kwao wenye tabia njema. Huu ni ushahidi na dalili ya kwamba yule ambaye atakuwa na tabia njema anapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awali tumeona ya kwamba ni mkamilifu wa imani katika wale waumini. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika imani imepokewa na At-Tabarani kwa nambari 182 katika kitabu chake cha kwanza au mujalladi wake wa kwanza. Wal-Hakim kaipokea hadithi hii kwa nambari 8214. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 179. Khamisan, tuangalie jambo la tano ambapo ni tunda nambari 5 kwa yule ambaye atakuwa mwenye tabia njema. Anna sahiba al-khuluqi la hasan, hakika yule ambaye mwenye kumiliki, mwenye kuwa na tabia njema ama nzuri, yastahiqu bihadha al-amali aljanna, anastahiki kwa kupitia amali hii aliyokuwa nayo kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama akhbara dhalika, kama alivyotoa habari kwa hilo Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie yeye, hinama suila, wakati alipoulizwa na masahaba zake, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata, ni lipi jambo ambalo kwa wingi litawaingiza watu peponi? Hawa ni masahaba Sheikh, walikuwa wanataka kujua mambo ambayo kwamba yatawaingiza watu kwa wingi kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo huwezi kumuona mtu hata mmoja ambaye anakwenda kwa kiongozi wake wa dini kumwambia ya kwamba hebu nifahamishe ni mambo gani hatari mbele ya Allah nikiyafanya siwezi kuokoka na moto wa Jahannam. Hakuna. Lakini wanadamu hawa wanaulizana ni jambo gani ambalo nitakalolifanya linitoe kimaisha. Hayo ndiyo maswali ambayo tunayoulizana. Tuko tayari kuyatengeneza maisha ya ulimwenguni na duniani, lakini wala hatupo tayari kuyatengeneza maisha ya kesho akhera. Haya ndiyo matatizo ambayo tunayoyapitia kwenye dunia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa na masahaba zake, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, ni jambo gani kwa wingi ambalo litamuingiza mtu ndani ya pepo? Qala, akasema Mtume, taqwa Allah. Jambo la kwanza ni kumcha Allah. Jambo la kwanza ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa imetafsiriwa tafsiri za aina nyingi sana. Khawfun min aljalil wal amali bitanzili wal isti'dad liyaumi rahil. Ukiangalia kwenye tafsiri za takwa, khawfu min aljalil, kwanza ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anatakiwa awe na hofu ya kumwogopa Allah jalla fi ula, wal amalu bitanzil, na matendo na amali zako unazozifanya ziambatane na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'ani ya Allah jalla fi ula, wal isti'dad liyaumi rahil, na huo utakuwa na maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa ajili ya siku unaondoka mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini Abu Huraira radhiyallahu anhu akaitafsiri takwa akasema ni sawasawa na mtu ambaye ushawahi kumuona anatembea katika njia ambayo iliyojaa miba. Bila shaka yule mtu anapotembea katika njia iliyojaa miba huwa anajaribu wapi pa kukanyaga ili aokoke na miba ile, isije ikamdhuru, isije ikamchoma kwenye miguu yake. Kwa hiyo mumin vile vile anatakiwa achague lile ambalo atalifanya la kumpeleka kwa Allah, ili Allah limfurahishe, ili Allah limridhishe, akamweke mahala pazuri, na ajiepushe na lile ambalo litakuwa ni baya, litakwenda kumweka mahala pabaya. Hii ndiyo maana ya attaqwa, wapenzi katika imani.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la pili ambalo litawaingiza kwa wingi katika pepo ya Allah jalla fi ula, wa husnul khuluqi, na tabia njema, tabia nzuri zitakwenda kutuweka mahala pazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2004. Ibn Majah kaipokea kwa nambari 2246. Sheikh Albani amesahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2642. Sadisan, tuangalie tunda la mwisho kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye mmiliki wa tabia njema au tabia nzuri. Min fadaili husni lkhuluqi, miongoni mwa ubora na fadhila za kuwa na tabia njema, annahu min asbabi alqurbi min an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yawm alqiyama, hakika ni miongoni mwa mambo na sababu zinazompelekea Muislamu na mu'min kuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallama siku hiyo ya Kiyama. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema ala ukhbirukum, je, nisiwapeni habari, yani wafuasi wangu, waumini wangu, nisiwapeni habari biahabikum ilayya, kwa yule ambaye miongoni mwenu anapendeza zaidi kwangu mimi Muhammadi, wa akrabikum minni majlisan yawma alqiyama, na yule ambaye atakuwa karibu zaidi kwangu mimi na mtu huyo siku ya Kiyama. Faaadaha marrataini au thalatha, Mtume swali hilo akalirudia mara mbili au mara tatu kuwauliza masahaba zake. Qalu naam, katika mara ya pili au ya tatu wakasema ndiyo ya Rasulallah, maana yake tuko tayari, tupe habari ya Rasulallah, ni mtu wa aina gani huyo ambaye atakuwa karibu na wewe siku ya Kiyama, siku ya malipo mbele ya Allah. Qala, Mtume akasema ahsanukum khuluqa, ni yule ambaye miongoni mwenu atakuwa na tabia njema au tabia nzuri, huyo ndiye ambaye atakuwa karibu na mimi, karibu na mahala nitakapokuwepo, karibu na pepo ambayo nitakuwa mimi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ni matunda, hizi ni fadhila, huu ni ubora wa yule ambaye atakuwa na tabia njema au tabia ambazo zinamridhi Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 485. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2650. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.